Yako ya mwisho kuwepo duniani ndio unaiaga dunia, unaondoka moja kwa moja, hatutakuona tena, ndio tumekusahau, hata iweje hatuwezi kukurudisha. Nikakwambia ile siku kitakachoamua ni sehemu gani unaenda, sio nabii aliyekuombea, sio sadaka ulizozitoa, sio kanisa ulilosali. Kitakachoamua wapi unaenda ni nini? Ni matendo yako uliyoyafanya ukiwa hai. Ni kwamba huwezi kutoa udhuru wowote kwamba mimi mchungaji sikuhubiriwa injili ya kweli. Sio kweli. Atakwambia injili ya kweli kuhubiriwa. Biblia ulikuwa nao, ulikuwa huna? Sina. Ni uzembe wako, ni uzembe wangu, ni wa kwako. Ulisoma hujasoma? Sijasoma. Shida ni nani? Kwa hiyo usitegemee watumishi tukuhubirie injili. Sisi watumishi wenyewe tumeshachakachuliwa. Shetani ameinua watumishi wake na wanajifanya wao hawajijui kama ameinua na shetani, na amewapa nguvu, wanaponya, wanafanya miujiza. Wao wakijitazama wanajiona ni watumishi wa Mungu, hawajijui. Ndio maana wanafanya uzinzi hawaumii, wanakunywa na pombe hawaumii, wanafanya kila na uchafu hawaumii, wanaibia watu hawaumii, kwa sababu shetani amewainua. Wale ni wa shetani. Naomba niwaambie kitu watu wa Mungu, mimi ni nabii, nikiwaambia vitu muelewe, ndio eneo langu. Huu ndio ujumbe wangu leo pewa na Mungu kuwaletea ninyi na kurekebisha kanisa lake. Nimekuelezea majukumu yangu matatu, mawili, bado moja sijakwambia. Nimekuambia ya kwanza ni kufanyaje? Kuwarejesha kwa Mungu, kutoka kuwategemea watu kuja kumtegemea nani? Mungu. Kugeuza macho yao wasiwatazame watu, wamtazame Mungu. Jukumu langu la kwanza. Jukumu langu la pili, kunyoosha maandiko ambayo yamepindishwa pindishwa na watumishi kwa maslahi yao binafsi. Mungu amenipa ujumbe huo, na huu ni ujumbe kwa yeyote ambaye anajiona hayuko vizuri, anapindisha maandiko kwa faida zake ili ajipatie fedha, ili ajipatie faida fulani. Mungu amenituma kwake nimuonye ili kusudi na mimi kazi yangu nimalize salama. Kwa siwezi kunyamaza kwa vitisho vya mtu, kwa sababu nisipokamilisha nitaulizwa. Hiyo ndio kazi yangu mimi. Lakini kazi yangu ya tatu sasa ni kuidhihirisha nguvu ya Mungu kwa uhalisia wake. Siwezi kuambia usiende kwa mganga kama mimi sina dawa kukuponya wewe. Maana yake nikwambia usiende kwa mganga, alafu ukija kwangu nikupe majibu sasa. Kwa hiyo pamoja na kwamba Mungu ameniambia niwaonye watoto wake wasiende kuibiwa, wasiende kutapeliwa, wasiende kudanganywa na watumishi wa hovyo, mimi Mungu amenipa upako, Mungu amenipa nguvu yake, ili nikikwambia usiende kule, ukija huku kansa niiponye. Kwa sikwambii tu kwamba usiende huko kwa watu, kwa wazee wa mafuta, usiende kwa wazee wa maji, usiende kwa wazee wa mchanga, usiende kwa wazee wa hivi na vile. Njoo kwenye neno la Mungu. Ukija una kansa na iondoa, una kisukari na kiondoa, una HIV na iondoa, una ugonjwa wowote, una vidonda vya tumbo, upako wa Mungu amenipa. Siwezi kuambia usiende kule wakati sina majibu ya kukupatia. Kwa lazima kwanza nihakikishe majibu ninayo. Usipenda kule ukiwa nayo shida na kusaidiaje? Ndio maana Mungu amenipa majibu. Iwe ni kansa, iwe ni HIV, iwe ni kisukari, ugonjwa wowote nilikwambia Jumapili, hakuna ugonjwa mkubwa kwa Mungu. Sisi ndio tumesema haya ni magonjwa makubwa, lakini mbele za Mungu yanaitwa nini? Magonjwa. Mungu hana ugonjwa mkubwa. Hata kama tunaona kidonda kimeoza kabisa, fuza wanatoka, kwetu sisi tunasema ni ugonjwa mkubwa. Mbele za Mungu sio mkubwa, ni wa kawaida. Ukitamka neno tu kwa jina la Yesu, kidonda kauka, kinakauka. Na hivi vitu viko humu ndani, lakini ninyi mmeaminishwa kwamba lazima uende kwa fulani, kumbe ni siri tunakupa kwamba unataka kutembea na Mungu kwa viwango hivi, hauhitaji kuja kwangu nikuombee. Pita hapa, pita hapa, pita hapa, hiki fanya, hiki usifanye, hiki fanya, hiki usifanye. Ukishanielewa hapo tumemalizana. Unavifanya nyumbani kwako. Kazi yangu ngapi hiyo? Ya tatu. Ninazo kazi nyingi, lakini zingine ni za kidiplomasia, siwezi kueleza, ni za siri. Hizo ni kazi za siri ambazo nazifanya pia. Amen. Kwa hiyo ukiniona mahali popote kwenye ujumbe wangu, utaona kwenye vitu vitatu. Kuwatoa watu kwenye kutegemea wanadamu kuja kwa Mungu, jambo la kwanza. Jambo la pili, kuwahakikishia watu kwamba maandiko yaliyopindishwa hayako hivi, yako hivi, ukweli ni huu, nimalize hilo jambo. Na cha tatu, haya umetoka ulikokuwa unadanganywa, umekuja kwangu ukiwa na kansa, una kisukari, una pressure, una degedege, una ugonjwa fulani. Sasa nakusaidiaje? Nisishi kukuambia kaa hapa ufe uende mbinguni. No, pia Mungu amenipa upako naweza kuondoa. Kwa hiyo hauongei na kimtu, unaongea na lijitu la mbinguni. Sema amen. Aliyeko mbele yako basi sio kimtu, ni mtu anayejua yeye ni nani, amebeba nini. Na mimi ni zawadi ya Tanzania, nitasimama na Tanzania na mpaka nione matokeo. Na kama Mungu akiona ninyi hamnisikii, nitaomba ombi moja, Mungu anitwae nikapumzike, alafu roho yangu apewe mwingine aje ifanye hii kazi. Pengine mtamsikia huyu. Haleluya. Haleluya. Ujio wa nani? Wa Yesu.